Ahlan wasahlan, karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi. Hivi sasa ni wasaa wa kipengele cha Jahara sehemu ya pili, sehemu maksus kabisa kwa ajili ya kuzichakata na kuchambua mada mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hapa nyumbani Tanzania, lakini pia wakati mwingine pia zinajiri hata nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina hii leo ni The Super Duper Striker Rahman Mshahara. Karibu sana, ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka pale tamati. Leo niko na mchambuzi wa soka Yahya Lisu. Lisu, mambo vipi?
Hapana, salama kabisa. Vipi wewe ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya na kwako pia.
Leo ni Jumatatu ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Na leo tutaenda kuzungumza mada ya ambayo imejiri hapo jana. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondoshwa katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON na wenyeji wa michuano hiyo Morocco kwa bao 1-0. E bana, maumivu bado yapo?
Ya, maumivu hayaishi, lakini of course ukitazama game kuna vitu ambavyo vinachagiza maumivu.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ukitazama timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, tukitazama safari yake nzima mpaka hapa tulipofikia, walau kuna sehemu tumefika.
Kuna sehemu tumefika. Haya.
Kuna sehemu tumefika. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa kuangalia wapi tulipotoka, wapi tupo na wapi tunaenda.
Na wapi tulipo leo? Sasa jani niwaambie kwamba tu mtazamaji anaweza akafuatilia matangazo yetu moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Ukiangalia
Facebook na Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official, na kule mjini YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM. Sasa Lisu, ulivyokuwa unaongea hapo, nitaka nikuulize swali, ni mafanikio kiasi gani ambapo Tanzania tumefikia kwa kufika hatua ya 16 bora ukilinganisha na michuano ya nyuma ambayo tumewahi kushiriki ya AFCON?
Ya, walau kuna sehemu tumepiga hatua. Tukiangalia safari ya Taifa Stars ilipotoka, ilipo na tunakoelekea, walau kuna namna tunazidi kupiga hatua. Kuna progress tunaiona kwenye michuano ambayo tunakuwa tunashiriki. Tukianza labda AFCON 2019 iliyokuwa inafanyika nchini Misri, timu ya taifa ya Tanzania haikupata alama hata moja kwenye kundi lililokuwa lina Algeria, miongoni mwa timu giants kabisa katika mpira wa Afrika, ambaye nafikiri ilikuwa pia lina mtu kama Senegali. Hizo timu zote mbili zilienda kucheza fainali, alikuwepo pia jirani kwa maana ya Kenya.
Ndio. Ya Kenya, ndio.
Kwa huo mwaka 2019 Tanzania tulipoteza michezo yote mitatu.
Ndio.
Ikaja AFCON yetu ya pili, ya tunasema ni ya tatu katika historia, lakini ya pili katika zile ambazo zilikuwa zinafuatana, ya 2023, ambapo tulikuwa katika mji wa San Pedro kule nchini Ivory Coast, kundi letu la Taifa Stars, kundi lililokuwa lina timu za Morocco, timu ya Congo DR, lakini pia walikuwepo Zambia.
Katika historia. Ndio.
Katika lile kundi tulikusanya alama mbili katika michezo mitatu ambayo tulicheza tu ya makundi, tulitoa sare michezo miwili na tukapoteza mchezo mmoja dhidi ya Morocco. Unaona, walau tumetoka kushiriki AFCON 2019 tujapata alama, ikaja 2023 walau tukapata alama. Of course ilichezwa 2024.
Naam.
Na tukija kwenye AFCON sasa 2025, ambapo jana rasmi safari yetu ilihitimishwa ama ilitamatika tukitolewa na miongoni mwa taifa mwenyeji kwa maana ya timu ya taifa ya Morocco, walau pia tumepiga hatua tena.
Na Morocco. Ndio.
Mimi kabla ya michuano haijaanza nilikuwa naitazama timu ya taifa ya Taifa Stars kwamba ni kwa namna gani sisi kama taifa, hata kama hatuwezi tukafika robo finali, hatuwezi tukafika nusu finali, ama hatuwezi tukafika hatua yeyote ya mtoano, ni kitu ambacho ilibidi tukifanye, na nashukuru Mungu tumeweza tukakifanya.
Ya final.
Ilikuwa ni kuwa na mwendelezo wa kukusanya alama kwenye kila AFCON ambayo iko mbele yetu, na alama tulizozikusanya kwenye AFCON ya Morocco hazina tofauti na alama ambazo tulizikusanya kwenye AFCON ya Ivory Coast, kwa maana ya alama mbili. Lakini hizi alama mbili za Morocco zimekuwa zina thamani zaidi kwa sababu zimetupa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya mtoano kwa maana ya hatua ya 16 bora. Ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ukikitazama kilikuwa kina mjumuiko wa nyota wengi ambao wengi wao ni experience, lakini kuna wengine ambao walienda kucheza AFCON yao ya kwanza na kuna wengine ambao ni majina mapya kwenye kikosi.
Ndio.
Lakini kwenye hichi kikosi cha Taifa Stars ukiangalia nyota wengi unakuja kugundua kwamba kuna karibu wachezaji sita ambao hawa moja kwa moja ni mazao ya under 17 kuanzia 2017 na under 17 ya 2019. Kwa mfano nawazungumza watu kama kina Dickson Job, akina Nixon Kibabage, Akina Novatus Dismas Miroshi, akina Alphonse Mabula, akina Kelvin John, akina mtu kama Morris Abraham.
Naam. Mm.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao ni typical product za under 17 za Serengeti Boys zilizopita za 2017 na 19.
Mm.
Kwa hiyo unapata taswira ya kwamba kwenye projekti zetu za vijana walau tulipiga hatua ya kuwa tumeweza kuandaa wachezaji ambao wamefika hadi kwenye senior team.
Tumepiga hatua. Mm.
Unaenda kuwazungumza watu kama kina Msuva, akina Samata ambao watu tunawatazama wengi wetu tukiwatazama kwa umri wao, lakini pia kwa namna michuano inavyoenda inawezekana wamecheza AFCON yao ya mwisho, hatujui, lakini ya Mungu mengi 2027 watakuwaje.
Ndio. Mm.
Lakini ni miongoni mwa watu ambao wamecheza michezo mingi ya Taifa Stars, na sasa hivi tukimzungumza Msuva ni mtu ambaye tunaweza tukasema ni top scorer wa muda wote ama mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Tanzania akiwa na magoli yake 25.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa safari tamu zaidi za Taifa Stars kulinganisha na wapinzani tuliokutana nao.
Sawa. Mm.
Kwa maana kwenye kundi ambalo Taifa Stars ilikuwepo, kundi D, alikuwepo na mpinzani kama Nigeria ambaye kwa renki za FIFA yuko nafasi ya 48.
Mm. Mm. Nigeria. Mm.
Tulikuwepo tuna Tunisia, walikuwepo pia Uganda ambaye yuko nafasi ya 75.
Mm.
Kwa ukitazama wapinzani wote watatu kwenye ubora walikuwa wanatuzidi karibu kwenye kila kitu.
Walikuwa wanatuzidi. Ndio.
Ukienda kutazama kikosi, squad nzima ya Tunisia ina wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kubwa.
Mm.
Kuna watu kama kina Mohamed bin Ramadhan anacheza Ahli, kuna Hannibal Mejbri anacheza nje ya Afrika, kuna mtu kama Hazim Mastour anacheza nje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa na squad fulani hivi ambao ukitazama ilikuwa ina kikosi kipana. Sisi tumeweza kubaki nao tukatoa sare.
Sawa. Mm.
Tukija kwa Uganda, amekuwa ni miongoni mwa timu ambayo mwisho wa siku kwa Afrika Mashariki tumekuwa tukiitema kama ni miongoni mwa timu bora, tumetoa nao sare. Kwa hiyo licha ya siku ya 112 katika renki za FIFA, lakini kuna kitu tumeweza tukakifanya mpaka tunafika kwenye mchezo wa mwisho wa hatua ya 16 bora.
Mm. Mm. Kitu gani ambacho kimetofautisha sasa kati ya michuano iliyopita ambayo Tanzania tumeshiriki na huu ambao umetoka kutamatika jana kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kutolewa? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatofautisha? Aidha ni wachezaji, benchi la ufundi, kitu gani ambacho kimeweka utofauti wa hivi sasa kwenda kufuzu mpaka hatua ya 16 bora na ile ya nyuma tulikuwa tunaishia katika hatua ya awali kabisa ya makundi?
Ya kwanza kabisa ambacho kilikuwa kilichotofautisha kwanza kabisa ni kujifunza, then kujifunza kutokana na kile ambacho ulikifanya.
Mm.
Kwa mfano tulienda 2019, ilikuwa ni mara ya kwanza mara baada karibu miaka 30, waliwahi kushiriki miaka 1980 na kule.
Mm.
Tukienda AFCON ya Ivory Coast, tukaenda AFCON ya Morocco.
Mm.
Cha tofauti zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wetu waliendelea kujijengea experience ya kushindana kwenye michuano ama kushindana na timu kubwa.
Mm. Mm.
Waliendelea kujijengea experience ya kuendelea kupambana katika level kubwa za ushindani. Kwanza kuanzia kwenye vilabu vyao vya hapa ndani Tanzania, lakini pia kumekuwa kuna progress ya timu za vijana ambao tunapata product ambao zinakuja hadi kwenye national team.
Ndio. Naam.
Kwa maana hizi product za vijana wa kupitia Serengeti Boys, kuna wengine wamekuwa wakienda nje then wanaitwa kuja kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Mm. Mm. Naam.
Kuna wengine wamekuwa wakicheza hapa hapa Tanzania lakini bado wanapata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia kuna hii sera ya kuwaleta wale wachezaji ambao walizaliwa nje ya Tanzania lakini wana unasaba na Tanzania, wamekuja.
Ndio. Unasaba na Tanzania. Ndio. Mm.
Kuna namna fulani wametusaidia. Yani hatuwezi tukaiacha hii fact tukasema kama vile hawana msaada, wametusaidia.
Mm. Mm. Wana msaada sana.
Watu kama kina Chazi Mombwa, unaweza ukaona akina Tali na Lalahia wanaendelea kupata mileage kubwa.
Mm. Mm.
Mtu kama Haji Mnoga, ni wachezaji tu hawa ambao wao wamepata makuzi yao nje ya Tanzania, lakini kuna namna inakuwa ni AFCON yao ya pili ambao wamekuja kuitumikia Tanzania na wanajifeel very proud kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio. Mm. Nje ya Tanzania. Mm. I feel very proud.
Kwa hiyo kuna hizi sababu tu tatu za product za tunasema product za vijana, lakini pia wachezaji ambao wamezaliwa nje ya Tanzania kuja kulitumikia taifa la Tanzania, lakini pia experience ambayo wachezaji wa Tanzania wameendelea kuzipata kutoka kwenye vilabu vyao kushiriki kwenye michuano mikubwa, lakini pia mipango madhubuti ya ujifunzaji wa kila siku kwenye kila michuano ya shirikisho la mpira wa Tanzania na serikali kwa ujumla za kujifunza na kuingiza katika utendaji, then tunajiandaa kuelekea kwenye kila michuano.
Mm. Ya kimataifa. Mm. Mm. Mm.
Na mimi siku zote huwa nasema, kuna mtu huwa anasema labda kwenye AFCON tunaenda kujifunza.
Sawa.
Siku zote kwenye maisha Hususan kwenye mpira wa miguu, kujifunza haijawahi kuwa kitu kibaya.
Mm. Mm. Mm.
Yaani sisi Tanzania tutaendelea kujifunza na tutaendelea kujifunza. Hata ukiwazungumza Morocco pia, ambao tunaitema ni miongoni mwa timu bora Afrika, hata kwenye renki za FIFA inaonyesha hivyo, wao ni wa 11 duniani, bado wanaendelea kujifunza licha ya kuwa wao wako bora kwenye miundombinu, wana wachezaji ambao wanacheza ligi kubwa barani Ulaya, wana wachezaji wenye viwango vikubwa, wana mipango thabiti kwenye kila kitu, lakini bado wataendelea kujifunza.
Sawa, inshallah. Mm. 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 Waendelea kujifunza. Mm. Mm.
Kwa nini sisi inaonekana kwamba kujifunza kwetu ni kitu kibaya? Kwa hiyo sisi tutaendelea kujifunza, tutaendelea kupiga hatua. Na kwenye hii AFCON inaweza ukitazama squad ya Taifa Stars utagundua kwamba AFCON 2027 inaweza ikatukuta walau bado tuko imara zaidi, na mwalimu pengine akipewa muda, kwa maana Miguel Gamondi, nafikiri 2027 sio mbali, sio mbali, mwaka mmoja tu umebaki.
Mm. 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 Sio mbali. Ni mwakani. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri atakuwa na muda mwingine mzuri na atakuwa ameendelea kulizoea soka la Tanzania zaidi ya kuendelea kuwa na squad ya ushindani.
Sawa.
Sisi tutaendelea kujipima 2027.
Sawa. Mm.
Kipi tutakifanya kwenye AFCON ambayo sisi wenyewe tutakuwa ni miongoni mwa zile nchi tatu wenyeji.
Mm. Aya, sawa. Turejee sasa kwenye mechi ya hapo jana ambayo imechezwa katika dimba la Prince Moulay Abdullah kule mjini Rabat nchini Morocco, ambapo timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imeondoshwa na wenyeji wa michuano hiyo Morocco. Bana, kipindi cha kwanza kilikuwa ni kipindi ambacho tunasema Taifa Stars walifanikiwa karibu kwa 100%. Na ni kitu gani ambacho kiliwafanya Tanzania kushikilia, tunasema kushikilia bomba sijui, au walicheza kwa nidhamu kiasi cha kwamba hawajaruhusu goli lolote kwenye kipindi hiko?
Ya, unajua mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu kuna vitu inabidi huwa tunaviangalia.
Mm.
Kwanza, kama we hauna uwezo wa kufunga, hakikisha haufungi.
Mm.
Ndio kitu cha kwanza ambacho timu ya taifa ya Tanzania tulifanikiwa kwa dakika 45 za dimba la Prince Moulay Abdallah pale nchini Morocco katika jiji la Rabat, Afrika Kaskazini tunazungumzia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa maana zile dakika 45 za kwanza ukiangalia sisi tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia tulifanikiwa kutengeneza nafasi.
Mm. Mm.
Nafikiri dakika ya kwanza alitengeneza nafasi Selemani Mwalimu, then Simon Msuva hakuweza kuitumia.
Mm.
Nasema bahati haikuwa kwetu.
Mm.
Kwa hiyo nikirudi sasa kuangalia mazingira kabla ya mchezo na mazingira ya mchezo wenyewe na mazingira baada ya mchezo husika, tutapata nini na tulianzia wapi?
Mm. Mm. Mm.
Kwanza mazingira kabla ya mchezo, katika mechi ambazo sisi tumekutana na Morocco. Morocco sisi tuna historia ya kuwafunga mwaka 2013 mabao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio. Mm. La Benjamin Mkapa. Mm.
Mabao mawili ya Mbwana Samatta, goli moja la Thomas Ulimwengu.
Mm. Ndio.
Hapo ndo tunawazungumza Samatta na Ulimwengu wakiwa kwenye piki, kwenye fomu yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na kwa miaka ya hivi karibuni Morocco na Tanzania zimekuwa ni nchi ambazo ama ni timu za taifa ambazo zinacheza michuano mingi, yani zinakutana sana pengine kuliko mataifa mengine yoyote, pengine kuliko Tanzania labda na Senegali, Tanzania labda na Ivory Coast.
Mm. Ndio, ndio. Sawa.
Kwa mfano kwenye AFCON iliyopita Ivory Coast 2023, of course ilichezwa 2024, tulikuwa kundi moja.
Mm. Mm. Tulikuwa kundi moja.
Kwenye mechi za kufuzu World Cup kulikuwa kundi moja, wameongoza kundi.
Michuano ya CHAN. Mm. Tulikuwa kundi moja. Mm.
Kwenye michuano ya CHAN tumekutana nao kwenye robo finali. Kwa hiyo Morocco na Tanzania kwenye kucheza zimekuwa ni timu ambazo zinacheza sana, zinakutana sana kwenye michuano mingi, sio AFCON, sio CHAN, sio kufuzu World Cup, zimekuwa zikikutana. Kwa hiyo ukitazama daraja ambalo Morocco amekwisha kulitengeneza kwa mpira wa Afrika, wametengeneza daraja kubwa, na mafanikio makubwa wa Morocco ukianza kuyazungumza kwa mwaka 2025, pengine ni taifa ambalo limefanikiwa zaidi kwenye mpira wa miguu kuliko taifa lingine lolote, nikizungumzia kama taifa, kwa sababu wamechukua CHAN wao, tulikuwa tuna host Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Sawa. Mm. Ndio.
Wamechukua Arab Cup wao wakimfunga Indonesia, wakimfunga Jordan kumradhi.
Mm. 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 Ndio.
Wamechukua under FIFA under 20.
Mm. Mm.
Unaona ni taifa ambalo limechukua makombe matatu ambayo yamefuatana. Lakini kumbuka wao ndio wametoa mchezaji bora Afrika kwa maana ya Ashraf Hakimi.
Mm.
Hata ukija kwa ngazi za vilabu, RS Berkane anatoka Morocco ambaye alikuwa ni bingwa wa shirikisho msimu 2024 25.
Ndio. 25. Mm.
Kwa hiyo kuna namna fulani Morocco amepiga hatua kwenye mpira wa Afrika. Hata ukienda kwenye renki za FIFA wao wako nafasi ya 11.
Sawa. Mm.
Hii inathibitisha kwamba tayari wana ubora.
Mm.
Yaani duniani kuna timu nyingi za taifa ambazo ni bora, lakini Morocco anafika hadi nafasi ya 11.
Mm.
Kule juu yuko Spain, yuko Argentina, yuko Portugal, Brazil, then anakuwa wa 11. Sisi tuko nafasi ya 112.
112.
Kwa hiyo kuna gap hapo la karibu timu 100 mpaka tumfikie Morocco.
Tumfikia Morocco.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukitazama mchezo wa jana, namna ambavyo Taifa Stars tuliingia kwa nidhamu kubwa ya kumheshimu mpinzani. Na ninaposema kumheshimu mpinzani sio kupaki basi, ni kutenda matendo sahihi kwa nyakati sahihi. Kama wewe itakubidi uzuie kwa idadi kubwa ya wachezaji, inabidi ufanye hivyo. Itakubidi ushambulie kwa mashambulizi ya kushtukiza, inabidi ufanye hivyo. Ndio maana unaweza ukaona dakika 45 za kwanza Taifa Stars tunafanikiwa kumzuia Morocco asitufunge goli.
Tuliwamudu.
Tuliwamudu, tunasema hivyo. Kwa hiyo na kwenye mpira wa miguu kitu ambacho sasa hivi kimebadilika sana, mpira wa miguu wa kisasa ambao kuna teknolojia pia ipo ya VAR, lakini pia utafsiri mkubwa wa kimbinu, maelekezo ni mengi kutoka kwa mwalimu.
Ndio.
Ni mechi ambayo inachezwa sana na walimu. Kimtazama Walid Regragui, kocha wa timu ya taifa ya Morocco, na Miguel Gamondi wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Ni mechi ambayo inachezwa sana na walimu kwa mpira wa kisasa, kwa sababu haitajalisha wewe uko na wachezaji ambao wanacheza level gani za ushindani, ila ni kwa namna gani wewe kama mwalimu una uwezo wa kumsoma mpinzani, ukajua madhaifu ya mpinzani wako na ubora wake, then ukamsoma mchezaji wako wa timu yako, mchezaji mmoja mmoja, ukajua udhaifu na ubora wa kila mchezaji, then ukajua kabisa nichukue kikosi gani ambacho kitaenda kutimiliza matakwa yangu ambayo ninayataka kwenye mchezo.
Sawa. Ndio.
Kwa maana kama kuna mchezaji ana udhaifu fulani, nichukue mchezaji mwingine mwenye ubora fulani ambaye ataenda kuziba mapungufu ya udhaifu wa mchezaji mwingine.
Mchezaji mwingine.
Ndivyo mpira wa kisasa ulivyo.
Sawa.
Yaani ukiwa una uwezo tu wa kung'amua ubora na udhaifu wa mchezaji wako, then ukawa na uwezo wa kwenda na mbinu sahihi kwenye mchezo husika, unaweza ukashinda mchezo wa mpira wa miguu.
Unaweza ukashinda mpira wa miguu. Sasa
Tukija kwenye kipindi cha pili, ni kipindi ambacho hata Taifa Stars pia tulipata nafasi ya kufunga goli. Nafikiri alipata Feisal Salum Abdallah baada ya counter attack.
nilikuwa nataka nizungumzie hapo kitu gani ambacho kilikuwa kinakosekana kwa timu ya Taifa Stars. Nimeangalia nafasi mbili ambazo zimetengenezwa ambazo zilikuwa ni za wazi kuanzia kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza nafasi aliikosa Simon Msuva, nafasi ambayo alikuwa na nafasi ya kuruka kichwa na aliruka kichwa ambacho tunasema ni dongo, kikaenda pembeni. Lakini pia kipindi cha pili Feisal Salum Abdallah alipata nafasi ya wazi ya kwenda kumalizia mpira ambao ulirudi na ukamkuta yeye kwenye nafasi kabisa nzuri ya kufunga. Sasa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakosekana? Pengine ingekuwa ni nafasi kutumika, pengine jana tulikuwa tunaweza hata kushinda kwenye mchezo huo.
Aye. Kwanza kabisa unaweza kusema ni usahihi wa matendo ndio kitu muhimu zaidi. Unajua tofauti ya mchezaji wa daraja la juu na daraja la kati ni kwenye maamuzi sahihi. Yaani ni kwa namna gani wewe unaweza ukachukua maamuzi sahihi kwenye kupiga ule mpira kwenye maeneo sahihi, then timu yako ikapata matokeo.
Ndio.
Ndio kitu ambacho sisi tulikosa. Tumepata miongoni mwa nafasi mbili adhimu ambazo inawezekana taifa lote tukawa tunazikumbuka sana, ambazo pengine hizo nafasi tungekuwa tumezitumia vizuri, leo hii tungekuwa tunazungumza kitu kingine.
Mengine.
Kwa hiyo kilichokosekana kwanza ni kutokuwa na maamuzi sahihi, lakini pia kutokuwa na tunasema maamuzi sahihi, lakini pia kitu kingine ni kukosekana kwa umakini baina ya wachezaji, kwa namna gani wanaweza wakazitumia nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku eneo letu ambalo limekuwa likitupa sana matatizo ni eneo la striking force. Kwa mara nyingi of course kwenye hii AFCON tumefunga goli kwenye kila mchezo kwenye hatua ya makundi, lakini kwenye mchezo tu wa robo finali ya hatua ya 16 bora ndiko ambako sisi hatujafunga goli.
Ndio. Hatujafanikiwa kufunga. Ndio.
Lakini yote kwa yote lazima tukubali kwamba kuna namna hata mwamuzi pia nasema kama vile alitunyonga.
Alitunyonga. Sawa.
Ni bora angeenda kwenye tukio ambalo lilitokea nafikiri dakika za nyongeza la kusukumwa, alisukumwa ni Idi Seleman Nado, walau mwamuzi angeenda kujiridhisha kwenye VAR.
Tunasema sasa ndo mcheza kwao hutunzwa, pengine ndio maana baadhi ya nafasi nyingi ambazo pengine walikuwa wanafanya madhambi timu ya taifa ya Morocco walikuwa wanaonekana wakiachiwa, pengine labda faulu ikitokea lakini kadi haitolewi. Lakini kwa upande wa Stars wao ndo walikuwa wananyongwa kwa kupewa kadi nyingi sana za njano, takriban 5 jana zimetoka, huku Morocco wao wakipata kadi moja tu ya njano. Ni kitu gani ambacho tunasema aidha ni mcheza kwao hutunzwa au ni refa pengine peke yake alikuwa ni makosa ya kibinadamu ambayo anayatenda?
Ya, nafikiri naweza nikasema ni makosa ya kibinadamu. Hata mwamuzi mwenyewe akienda kuangalia Yeah, of course yanabaki kuwa ni makosa.
Mengi hiyo. Yalikuwa ni mengi.
Hata yeye mwenyewe akienda kuiangalia mechi atajiridhisha kwamba nilifanya makosa. Kwa mfano mimi nazikumbuka miongoni mwa moments tatu kubwa. Moments mbili nikiachana na moment ya kusema Taifa Stars imenyimwa penalty. Kuna moment ya Selemani Mwalimu alienda kuzuia mpira.
Ndio.
Nafikiri kama sio Bilal El Khannouss basi alikuwa ni Ibrahim Diaz.
Ndio.
Aliuzuia mpira, then mwamuzi akaweka ni free kick inaelekea Stars.
Ndio.
Tulifungwa goli, of course ilikuwa ni offside. Hiyo haikupaswa kuwa foul kwa muono wangu.
Ndio.
Lakini tukio la pili ni tukio la ni Allarakhia alichezewa madhambi karibu na eneo la katikati.
Ndio. Yeah.
Ilipaswa kuwa ni kadi ya njano kwa sababu ile ilikuwa ni tackling from behind.
Kadi. Ndio.
Yaani amemkotoa mchezaji akitokea nyuma.
Referee akapeta.
Refari aliweka faul lakini hakutoa kadi ya njano.
Akapeta.
Kwa hiyo hayo matukio mawili yananiachia maswali kichwani mwangu, kwa nini mwamuzi hakuyatafsiri inavyokuwa.
Akatoa kadi ya njano.
Ukirudi kwenye matukio ya Taifa Stars ambao of course walikuwa wanafanya madhambi, lakini mwamuzi alionekana yuko harsh sana kwenye kutoa kadi na nini. Nikija sasa kwenye tukio la penati, haiwezi kawa tu sio penati hivi hivi, ni bora mwamuzi ukajiridhisha, kwa sababu tunapozungumza, unajua ni tofauti mwamuzi akiwa anachezesha mpira kukiwa hakuna VAR. Kwa maana unaweza kusema labda hakuliona tukio ama ma lines hawakumsaidia.
Ndio.
Lakini kama kuna nafasi ya kupata picha za marudio, ni bora ukajiridhishe uone tukio zima lilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mwamuzi kwanza kosa alilofanya ni kutokwenda kujiridhisha kwenye picha za marejeo na sio kutoa penalti, kwa sababu inawezekana.
Kwenye VAR, ndio. Sawa sawa. Tukija sasa kwenye goli ambalo tumefungwa na mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Morocco Brahim Diaz. Goli pengine makosa ilikuwa ni kwa mabeki wa Taifa Stars au ni umaridadi ama ufanisi ambao yuko nao mchezaji Brahim Diaz kwa namna goli lilivyotokea. Pengine watu walikuwa nadhani pale anapiga cross, na pengine hata mimi pia nilikuwa nadhani anaenda kupiga cross, lakini cha kushangaza akapiga kwenye near post ambayo kipa pengine alikuwa na yeye ameshapelea kidogo kuja kukaba, I mean kuzuia sehemu nyingine.
Sahihi kabisa. Nafikiri kwa goalkeeper yeye mawazo yake makubwa kwanza huwa anabana near post. Ukisema near post ni mwamba ulio karibu na yeye.
Ulio karibu na yeye, ndio.
Anaenda anabana kule ili mpira usipite. Na ndio huwa lengo hivyo. Lakini akili yake kubwa ikawa inawaza
Inawaza cross.
kwamba anaweza akapiga cross ikaja ndani. Then Ibrahim Diaz kwa kujua kwamba inawezekana goalkeeper anawaza hivi, akaamua kupiga pale pale kwenye near post. Of course goalkeeper aliugusa, lakini mkono wake haukuwa na nguvu ya kutosha kuweza kutoa mpira, goli ikaingia. Kwanza ni mchezaji ambaye anacheza miongoni mwa ligi bora duniani, ligi kuu ya Uhispania, La Liga.
Tuende moja kwa moja sasa kwenye ufanisi au makosa ya mabeki ambayo
Lakini ni ufanisi na ubora wa Brahim Diaz. Sio kila kitu inakuwa ni beki amekosea, lakini sometimes unalazimishwa makosa kutokana na ubora wa yule ambaye unacheza naye.
Ambaye anacheza.
Kwa hiyo kwa Brahim Diaz ni ubora wake na ufanisi wake wa kungamua nyakati na sehemu sahihi ya kuweka. Kwa sababu kitu ambacho huwa kinahitajika ni space and time, nafasi ya kufanya kitendo na muda wa kufanya kile kitendo ambacho unakusudia kukifanya. Na Brahim Diaz anakuwa ni mchezaji wa kwanza wa Morocco kufunga magoli katika mechi 4 mfululizo.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi tunazungumza ni top score akiwa na magoli 4, wanamfuata kina Lassine Sinayoko na magoli 3, lakini pia Riyad Mahrez. Kwa hiyo Brahim Diaz anaingia kwenye historia nyingine ya kuwa kwanza ni mchezaji wa kwanza wa Morocco kufunga goli kwenye kila mchezo katika michezo hatua mpaka jana, hatua ya 16 bora.
Ndio. Hatua ya makundi mpaka jana. Hatua ya 16 bora, ndio.
Anakuwa ni mchezaji wa kwanza wa Morocco kuongoza kwa idadi kubwa ya magoli akiwa na magoli 4. Hii inadhibitisha kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi zenye ubora kiasi gani. Licha ya kwamba kwenye kikosi cha Mr. Xabi Alonso huwa hapati nafasi ya kuanza mara kwa mara, lakini kwenye timu ya taifa ya Morocco anapata nafasi ya kuanza na anaonesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo anabaki kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco chini ya Walid Regragui. Hatuwezi tukaacha kuwataja watu kama kina Bilal El Khannouss ambaye aliwahi kupita tunasema ni PAOK ya Ugiriki, aliwahi kucheza na Mbwana Samatta. Mtu kama tunasema kuna huyo anacheza Olympiacos, Yusuf El Kaabi, wana Ismail Saibari, bado wana Yusuf El Nesri ambaye anacheza Uturuki, bado wana Ashraf Hakimi, miongoni mwa watu hatari sana, ni mchezaji bora Afrika, lakini pia anacheza PSG.
Ndio. Yeah.
Bado wana goalkeeper Yassine Bounou, yuko Al Hilal ya Saudia.
Kwa hiyo Morocco ukiwatazama, ukianza kutajua kikosi cha mchezaji mmoja mmoja, of course Azzedine Ounahi ni majeruhi, lakini bado kuna watu kama kina tunasema akina Bilal El Khannouss wanaweza wakafanya vizuri kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, kina Noussair Mazraoui.
Mm. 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 Wanaweza kufanya vizuri. Mm.
Kwa hiyo Morocco bado wana squad ambayo inaweza ikashindana, lakini AFCON siku zote huwa ina surprise, na safari inayofuata ya Morocco ni kwa Kameruni.
Mm. Mm. Ina surprise. Mm. Kwa Cameroon.
Of course Kameruni jana wametoka kumtoa South Africa kwa magoli 2-1, na Kameruni hawako kinyonge hivyo.
Mm. 2-1. Mm.
Yeah.
Sawa. Class sasa ya wachezaji ndio tulikuwa tunaongelea hapo. Licha ya kwamba tumefungwa goli moja, imeonekana dhahiri shahiri tulikuwa tunaweza kuwamudu Morocco kwa asilimia kadhaa, licha ya kwamba wao ndio walikuwa watawala wa mchezo, wametawala kwa mchezo kwa takriban asilimia 79 nukta kadhaa kwa asilimia chache sana 20 hivi za timu ya taifa ya 29 za timu ya taifa ya Tanzania. Class ya wachezaji inapatikana kwa kitu gani hasa, na ambacho jana tumeonyeshwa kwamba kweli licha ya kwamba nyie tumejitutumua kweli kucheza na hivyo pengine tungeenda hadi sare dakika 90 ingekuwa bila bila au ingekuwa hivyo 1-1, pengine penalti ingepatikana.
Yeah. Of course ukienda kwenye klasi kwa maana ya daraja la mchezaji, wachezaji wa Morocco wana daraja kubwa kuwazidi wachezaji wa Taifa Stars, huo ndio ukweli.
Daraja. Mm. Mm. Mm.
Lakini ni namna gani sasa unaweza ukatengeneza daraja lako liwe kubwa? Ni kuwa na performance bora yenye mwendelezo, kwa maana good performance in consistency.
Mm. Ndio.
Ukishakuwa na performance nzuri yenye mwendelezo, ndio ambayo inatengeneza daraja lako uonekane ni mchezaji wa daraja fulani, na ndio kitu cha msingi hicho ambacho daraja linatengenezwa na wewe kuperform kuanzia kwenye klabu yako, kwenye timu yako ya taifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kwenye mechi alizocheza Alphonse Mabula, watu kama kina Novatus Dismas Miroshi, of course kwenye hii AFCON amecheza vizuri mpaka hivi sasa.
Mm. Mm. Amecheza vizuri ndio.
Nafikiri amecheza mechi zote,
Na ametoa pasi za usaidizi wa magoli 2.
ndio mchezaji mwenye assist nyingi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na ameimprove kutoka AFCON iliyopita.
Ndio. Eh.
Mbona nafikiri aliwahi kupata kadi nyekundu kwa mechi dhidi ya Morocco hao hao, na anazidi kupata experience ya kucheza ligi za Uturuki, za Israel.
Mm, ndio. Mm.
Kwa hiyo kufanya vile inamwendelea kumtengeneza awe ni mchezaji ambaye yuko kwenye ukuaji kuelekea kwenye daraja la juu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo daraja linatengenezwa na performance ya mwendelezo, lakini pia ukiwa na mwalimu mzuri kimbinu, lakini pia ambaye ana uwezo wa kumsoma mpinzani, unaweza ukashinda mechi yoyote ya mpira wa miguu, kwa sababu anaweza akamsoma mpinzani, akajua ubora na udhaifu wake, then akajua sifa za kila mchezaji wake, then akajua nimchukue nani kwa ajili ya nini ili akafanye kipi ndani ya dakika 90.
Mhm. Mm. Miguel Gamondi. Mm. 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 Mm.
Ndio kitu pekee ambacho sasa hivi watu wengi wanakitazama, kwa sababu mpira wa miguu wa kisasa hautaki mambo mengi. Kwa mfano ukizungumza tunasema old fashion football, mpira wa zamani tunauita hivi, ulikuwa una base zaidi kwenye talent.
Mm. Mm.
Wewe kama una uwezo wa kumpunguza mtu mmoja mmoja, mpunguze tukafunge goli.
Mm. Ndio.
Lakini kwa sasa una base zaidi kwenye mbinu, ubora wa mbinu alizonazo mwalimu kiufundi, lakini pia muundo wa timu kiuchezaji, ndio ambao unaweza kukupatia matokeo ndani ya dakika 90.
Tukafunge goli. Mm. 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 Aya, sawa. Kwa kumalizia sasa, ni kitu gani ambacho pengine sisi kama Tanzania Taifa Stars tunakuwa hosts au tunakuwa wenyeji wa michuano ya AFCON 2027? Tutakuwa na pia Kenya pamoja na Uganda pia watakuwa ni wenyeji wa michuano hiyo ya 2027. Kitu gani ambacho nahisi kikiongezeka Tanzania tunaweza tukafika mbali zaidi ya tulivyofika katika msimu huu pale nchini Morocco?
Najua mimi ukiniuliza hivyo nakuwa nawaza vitu viwili.
Kwa uchache lakini.
Kuna tukiongezea kwenye issue nzima ya maandalizi na kuongezea kwenye squad ndani ya dakika 90.
Kwa uchache. Mm. Mm.
Of course kwenye maandalizi hilo naweza nikaliacha, kwa sababu nishalizungumza sana, kwa maana tungetuma labda wataalamu wakaistudy Morocco, yani wataalamu kwenye kila idara, idara ya masoko, idara ya miundombinu, branding, biashara, football economy na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Lakini ikija kwenye dakika 90 nafikiri ni muda sasa sahihi wa kuendelea, yani wa kuendelea hapa tulipo.
Mm. Hapo tulipo.
Yani kwa mfano kama ningekuwa natoa maoni, ni kocha Miguel Gamondi apewe nafasi nyingine ya pili, aaminiwe, apewe timu kabisa.
Mm. Mm. Nafasi ya pili au aaminiwe kabisa awe ni kocha wa timu ya taifa Tanzania.
Na kulikuwa kuna tetesi za kwamba Singida inawezekana wanatafuta kocha mwingine mkuu ili wamwachie Gamondi awe kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye analitambua soka la Tanzania, na kama atapewa kuwa kocha mkuu tayari, yani atakuwa na kazi nyingine, itampa yeye nafasi ya kufuatilia sasa kiundani zaidi kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji.
Mm. Hizo tetesi nimezisikia. Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na inawezekana hawa Hapa tulipofika, hii safari alianzisha Hemedi Suleiman Morocco. Yaani hatuwezi tukawa tunazungumza tumefika hatua ya 16 bora bila kumtaja Hemedi Suleiman Morocco, akina Kiwelu Julio, akina Kiema ambao walikuwepo kwenye timu ya taifa wakati tunafuzu.
Amechangia kwa namna moja ama nyingine.
Kumbuka tumewatoa Guinea.
Ndio.
Kwa hiyo safari ile aliyoanzisha Hemedi Suleiman Morocco ndio ambaye amehitimisha Miguel Angel, mimi napenda kumuita mwana wa Gamondi.
Miguel Angel Gamondi. Ndio.
Kwa hiyo tumwamini Gamondi, lakini pia kama kuna uwezo pia wachezaji wetu waendelee kuboreshewa maslahi kama ambao wanaona juhudi zinafanyika, kwa sababu inawezekana wanapata malisho mazuri wakiwa kwenye timu zao za vilabu tofauti na timu ya taifa.
Kuliko kwenye timu ya taifa. Sawa.
Yeah.
Na hapo ndo tunakaribia kufika tamati ya kipindi chetu cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha Jahara sehemu ya pili, sehemu mahususi kabisa ambaye tunakuja kuchambua mada mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii leo tulikuwa tunazungumzia mada ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imetolewa kwenye mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kule nchini Morocco, na wenyeji hao hao Morocco, Simba wa Atlas, ambao wameshinda bao 1-0 hapo jana katika dimba la Prince Moulay Abdullah kule mjini Rabat. Na nikukumbushe tu, Morocco imeungana na timu kadhaa ambazo tayari zimekwisha kufuzu hatua ya robo fainali ikiwemo Mali, Senegal pamoja na Cameroon. Je, leo pia kuna mechi nyingine ambazo zinaenda kuchezwa. Ni nani ambao wataungana na timu hizo kwenye hatua ya robo fainali? Ni jambo la kusubiri. Sisi Tanzania tumeshaaga, lakini tunaamini 2027 itakuwa ni mwaka mzuri wa ambao tutakwenda kuwa host wa AFCON, na pia tutakuwa wenyeji pamoja na Uganda pamoja na Kenya kwa maana ya East Africa, na tutaenda kuwa wenyeji wa michuano 2027. Hivi sasa nilikuwa na Yahya Lisu. Yahya Lisu, waage kidogo watazamaji.
Mimi nawashukuru sana kwa nafasi yao, na tunasema siku zote huwa anasema kwamba Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya hisabu. Na sisi Tanzania tumepata riziki yetu ambayo Mwenyezi Mungu alitupangia, tuendelee kwa mapambano, na tunasema hatima ya kila mmoja inaamuliwa na mtu mwenyewe binafsi.
Inauliwa mtu mwenyewe. Sawa.
Oh yeah.
Na ulikuwa na mimi the super duper striker Rahmani Mshahara. Unaweza kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja YouTube kupitia Mlimani TV UDSM, lakini pia kule mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram na Facebook kwa jina la Mlimani TV Official. Mpaka wakati mwingine tena, nikwambie sina la ziada. Kwa heri.